Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Meneja wa zamani wa msanii PNC OSTAZJUMA na Musoma ametia neno juu ya kile kinachoendelea kati ya mabosi wawili, bosi wa Wasafi FM na bosi wa EFM. Hapa anamzungumzia Majizo na Diamond Platnumz aka Sheikh Mansour. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, OSTAZJUMA ameiposti picha ya bosi wa EFM Majizo ambayo unaiona mkono wako wa kushoto, na baadaye ameandika caption ambayo inasomwa namna hii: Radio na vituo vya televisheni kwa sasa vimekuwa na mashabiki wengi sana. Kama uonavyo kwa mashabiki wa wasanii mbalimbali, ndivyo kwa sasa imekuwa kwa vyombo vya habari. Sasa ni juu ya kila mwenye chombo cha habari kuhakikisha anaboresha mishahara na utendaji kazi, vipindi vizuri na watangazaji wazuri mahiri, kusudi kujizidishia ubora wa kituo chake na kuwafanya mashabiki fans kujiona wamepata kile ambacho wanakitaka. Ushabiki ni jambo nzuri na muhimu sana kwa sababu mashabiki hufanya kila wanachokishabikia kuzidisha ubora na uvumbuzi kuzidi kusonga mbele kutoka kwa wamiliki wa vyombo hivyo. Kwa sababu maana mashabiki ni kuhamasisha ama kutia msukumo na hamasa wa kile unachokishabikia kusonga mbele. Sasa itakuwa haileti maana pale mashabiki wa biashara yako ama kituo chako cha radio na televisheni wanakutia hamasa na kukushabikia kusudi ulete vitu vizuri zaidi na ushindani katika biashara yako na biashara ya mtu mwingine, lakini wewe unaonyesha kutojali na kuwapoteza watangazaji wazuri na kuwaacha waende zao ufotokopini. Ameendelea Ustazi kwa kuandika, sasa sijui ni kwa sababu ya kutokuwa na hela ama tuseme ni kitu gani? Maana kama kweli uko na pesa na radio ndiyo biashara yako, kwa nini unaacha kuiboresha na kuonekana wewe mwenyewe hujali? Kwa kweli mimi ni shabiki mkubwa wa EFM, nimeumia sana kwa Maulidi Kitenge alimaanisha. Naumia sana kwa Maulidi Kitenge kuondoka hapo EFM. Maana mnampa kichwa sana Dynamo, na hali EFM ni kituo kikubwa cha burudani zaidi kuliko kituo chake, kituo cha ufotokopini. Kaka, jiulize umekwama wapi? Jiulize nani anakukwamisha katika wafanyakazi wako. Hebu chukua hatua mapema. Sidhani kama tatizo ni pesa, ila naona kama unakumbatia watu. Hivyo ndivyo alivyoandika OSTAZJUMA kupitia ukurasa wake. Hapa OSTAZJUMA anazungumzia swala la Maulidi Kitenge na Gerard Ando kutoka EFM kuhamia Wasafi FM. Hilo limetokea mapema wiki hii, mwanzo wa wiki kabisa. Wawili hao wameondoka, na anakuambia hapa Ustaz kwamba yeye ni shabiki sana wa EFM, kwa hivyo ameumizwa sana kumuona Dynamo, na maana Diamond Platnumz, akiwachukua watangazaji wawili mahiri kutoka EFM na kuhamia Wasafi FM.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.